Yeah, bwana, Longa TV leo imefika mtaa wetu wa Mbezi Beach Tanki Bovu na imefika katika gym ya hip hop, hip hop gym hapa kitani kwetu, au sio? Njoo upige matizi. Alafu nini, unajua Longa TV wanapatikana Instagram na YouTube channel yao, usisahau kusubscribe. Pia hata mimi mwenyewe unaweza ukanipata Instagram kwa jina la Mr. Chamlima, basi utakuwa umetisha sana ukifanya hivyo. Okay, kwa jina naitwa Mr. Chamlima, lakini pia wengine wananiita Kasongo kwa sababu nilicheza filamu ambayo inaitwa Kasongo. Lakini pia sasa hivi kuna kazi ambazo nafanya katika kampuni ya Duma Films na kuna tamthilia ambayo inaitwa Chenga. Ni tamthilia ni kubwa na sasa inabamba mjini kwa sababu inaruka katika kituo cha television cha Clouds Plus katika DSTV channel 294, na ni tamthilia ambayo nimeandika mimi mwenyewe, kwa hiyo story na script nimeipiga tukishirikiana na Daudi Michael Duma ambaye ni producer. Lakini watu wengi wanatamani kujua vitu vingi ambavyo vinakuja kutoka kwangu. Kwa hiyo kitu ambacho nawaomba mkae mkao wa kula, kwa sababu kuna vitu vingi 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 sana. Bado sijachoka, nimerudi kwenye game ndo naanza kuwasha moto upya. Katika kampuni ya Duma Films kuna malengo mengi. Ukiachana na sasa hivi tumeanza na series ya Chenga. Umeona inafanya vizuri, lakini baada ya Chenga kuna vitu vingine ambavyo vitakuja pia. Umeona kuna vitu vingi vitakuja. Kwa hiyo kama watazamaji, mashabiki, muendelee kutufuatilia na kufuatilia peji zetu kwa sababu tunafanya kazi, hatufanyi mzaa mzaa. Changamoto zipo kwa sababu ukiachana mfano kama script writer kuna changamoto nyingi nazipata, umeona, lakini ni kawaida katika maisha. Lakini ukiangalia kwa wasanii pia kwa location kuna changamoto hizo, labda msanii unamuita kwa wakati mwafaka afu akashindwa kufika, au mwingine labda akawa ile anakuambia bwana mimi ni mwigizaji na nina ndoto, lakini mwisho wa siku nampa nafasi afu anashindwa kufanya kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ni changamoto za kawaida, lakini naamini tunazishinda, ndio maana kazi inaonekana na inaenda vizuri. Aha, ni kweli kila kitu kina changamoto kwa sababu sio soko la filamu tu, kuna vitu vingi vimeshuka, na kweli kwenye soko la filamu limeshuka, lakini hakuna mwingine wa kulipandisha ila ni sisi wasanii. Umeona? Kwa hiyo sisi lazima tusimame, tujitume kuhakikisha tunafanya kazi bora ambazo watazamaji wanazipenda na kusupport. Ubunifu upo kwa sababu kitu cha kwanza tunachozingatia kufanya research katika jamii na kuangalia kitu kipi ambacho hakijafanywa afu sisi tukifanye kiufasaha zaidi. Angalia, ukifuatilia Chenga utagundua vitu vingi ambavyo vipo katika jamii lakini havifanywi na wasanii wengi, ila sisi tukafanya. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia utagundua kabisa bwana, Chenga sio ya masiala, Chenga ni kazi ambayo iko tofauti na kazi nyingine. Ukiangalia mwanzo tulikuwa tunategemea DVD. Lakini soko la DVD ni soko la mwisho. Hata ukiangalia kwa nchi nyingine ni soko la mwisho sana. Alafu sasa hivi Tanzania ukiangalia 100% ya watu majumbani kwao ni 4% ya watu wanaomiliki nini hizi deki. Umeona? Watu sasa hivi hawatumii hivyo vitu. Kwa hiyo DVD mtu ataenda kuangalia wapi? Umeona? Kwa hiyo sasa hivi soko limemea kwenye ma TV. Umeona? Kwenye TV kama unavyojua ukipeleka movie itaonyeshwa siku moja ikaisha, lakini ukipeleka series ni series ambayo inaenda labda miezi kadhaa. Kwa hiyo mtu labda akapenda story anaifuatilia kila siku. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wanavyofuatilia ndio jinsi watu tunavyopiga pesa na maisha yakaendelea. Changamoto zipo na faida ipo, kwa sababu changamoto ilikuwa kwangu wakati mgumu kufanya kazi na msanii mkubwa, kwa sababu nishazoea ile underground, siku zote tunakuwa tunafanya kazi yani ile kawaida sana, umeona? Lakini sasa kitu ambacho nikakutana na Duma, cha kwanza Duma ni mtu ambaye ni mchapakazi sana. Cha pili Duma halali yule jamaa, umeona? Alafu cha tatu anajali sana muda, kwa sababu kwake mkiaidiana labda kama ni saa 2 kufika, ukifika saa 2 na dakika 2 basi mmekosana, umeona? Kwa hiyo ni faida ambayo nimejifunza kwangu mimi, ni kitu ambacho nakaa nacho katika maisha yangu na naamini kinaweza kanifikisha mbali kwa kujali muda. Lakini pia changamoto ndio hizo ndogo ndogo ambazo zipo kawaida kwenye kazi. Kwa hiyo ila naamini tutazidi kufanya kazi nzuri, mambo yatakuwa sawa. Lakini Duma kwanza, cha kwanza mimi naishi naye kama ndugu yangu, umeona? Yaani kama kaka yangu, tunaheshimiana hivyo. Kwa sababu siku zote ukiwa na nidhamu sehemu yoyote kazi itaenda vizuri. Lakini kama hamna nidhamu, hamna kitu ambacho kitaenda kiusawa. Kwa kweli umri unaenda, miaka inasonga, lakini sometime wakati ukifika tutazungumzia. Sasa hivi bado wacha tufanye kazi. Wachumba wapo wapo hivi. Wapo wapo, lakini sio wengi, sio mmoja, wapo wapo. Mzee baba. I say mimi ninaye mmoja tu, lakini siamini kama ni yeye.
Yeye mwenyewe haamini kama ni mimi. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo wapo au hawapo. Watu wengi wanaamini kuwa wasanii hawadumu kwenye mahusiano. Hususan ukiwa na msanii, labda watu wanachukulia kama msanii ni mtu ambaye hana nidhamu, hata heshima labda mahusiano ambayo yuko ndani yake, umeona? Lakini wasanii ni binadamu nao, ni binadamu kama binadamu wengine, pia wasanii nao wana moyo, umeona? Kwa hiyo sometimes ukiangalia kwenye maisha hata ya kawaida kuna wengine wanatendwa mitaani na sio wasanii. Umeona? Kama ukiangalia kuna jamaa amelia juzi kati Hamida, Hamida sijui nini. Yule sio msanii lakini ametendwa, umeona? Kwa hiyo sio msanii ndio eti atakutenda. Unaweza ukawa na msanii na akakupenda na akawa vizuri kabisa kwenye mahusiano kuliko hata mtu wa kawaida. Kwa hiyo tuheshimu hilo tu. Nao wasanii ni kazi, kwa hiyo tuheshimu, nao wana mapenzi pia. Kasongo nazungumzia ni filamu nzuri na ni bora, na kwenye jamii baada ya kutoka watu wengi waliipenda sana, ambao watu wengi waliikubali ni wale ambao iliwafikia. Lakini kitu ambacho kimefanya Kasongo isiende mbali zaidi ni ile kutokana, nasema labda promo, umeona? Kwa sababu kiukweli unapofanya filamu inahitaji budget ya marketing, umeona, uzunguke kila sehemu, ufanye tour, umeona? Lakini kuna kitu ambacho sisi tulikifanya, alafu sometime pia ukiwa underground kuna changamoto kubwa sana ya kutusua, umeona? Unaweza kwenda sehemu ambayo naamini nikipeleka kazi yangu inaweza ikaonekana watu wakaitazama, lakini usipokelewe kama vile labda anavyopokelewa star. Umeona, watu wakuchua underground, anakuahidi tu kesho njoo, kesho njoo, kesho, kwa siku unazidi kwenda, wengine hadi wanavunjika moyo, wanashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo Kasongo ni filamu nzuri sana, na hata mtu ambaye kama hujaiona ukiifuatilia, siku ukiikamata itazame, utajifunza mengi sana katika Kasongo. Kwanza cha kwanza sababu watu wajue usichague kazi. Umeona? Alafu angalia kitu gani ambacho unakiweza vizuri. Umeona? Kwa sababu wengi wanasema kazi hamna, ajira hamna, afu unampa kazi anakataa. Anasema mimi siwezi nikafanya hiyo kazi kwa sababu mimi bisho sijui nini na nini. Hayo mambo hayapo. Wewe pigana kile ambacho, cheza na fursa wanasema. Kwa hiyo kitu ambacho unakipata kiurahisi kifanye, afu jua kina manufaa mbele au vipi. Umeona? Lakini ukichagua kazi ndio mwisho wa siku utaendelea kulalamika. Na vijana wengi hawana kazi kwa sababu sio wachakalikaji. Watu wamekaa mavijiweni, wanakunywa, ndio mwisho wa siku wanasubiri miseleleko tu hivi. Mimi ndoto zangu siku zote ni kuelimisha jamii, kuifundisha jamii. Kwa hiyo nikasema sehemu sahihi ya kuifundisha, ukiachana na ushauri, ushauri wangu uende wapi? Ni washauri watu kupitia filamu, watu wajifunze kupitia filamu. Kwa hiyo ndio maana kwa mtu ambaye utapata bahati ya kufuatilia filamu ambazo naandika mimi au nacheza mimi, utajifunza vitu vingi sana. Kwa sababu nitakuwa nimekushauri moja kwa moja katika maisha yako nini cha kufanya. Unajua nini? Sio wakati wote watu watakuwa upande wako. Jifunze kupambana mwenyewe. Yeah. Unajua inamaanisha kwenye maisha usimtegemee mtu, kwa sababu yeye ana ndoto zake na wewe una ndoto zako. Itafika wakati ukipenda kutembea kwenye ndoto za mwenzio, kuna wakati hatakuwepo, afu utabaki unalia. Umeona? Kwa lazima ujiandae wakati wowote kuwa wewe kama wewe. Toka nikiwa shule primary nilikuwa napenda sana mambo ya uigizaji. Pia nishawahi, nakumbuka kulikuwa na azimisho moja siku ya mazingira duniani, nilitengenezaga kama mchezo fulani hivi kalikuwa kazuri sana, ingawa siku hiyo tulivaa matisheti makubwa sana, umeona, lakini niliperform vizuri kweli, kila mmoja alipenda, na niliipelekea shule yangu kushinda shilingi 500,000 ya Kitanzania. Yeah, kwa hiyo kuanzia hapo nikawa napenda uigizaji, na baada ya kuhitimu masomo yangu nikaenda sekondari huko nikaendelea na uigizaji mpaka nikahitimu, nikaingia chuo cha sanaa, umeona, nikasomea mambo ya uigizaji na uandishi wa script, hadi hapa tunaendeleza gurudumu. Ndoto zangu mimi ni kuhakikisha kuwa jamii inajifunza kupitia mimi, jamii inajivunia kupitia mimi. Umeona? Kwa hiyo nitahakikisha nafanya film, nafanya series, yani na kunyanyua vipaji pia. Umeona? Kwa sababu sasa hivi bado na mimi ndo ni msakatonge wanasema. Umeona? Na saka njia, lakini nikishaipata najenga msingi ambao watu watakaokuja nyuma hawatapata shida, watajivunia mimi. Yo, bwana, ni mimi Mr. Chalamila, niko na Longa TV. Unaweza ukawapata Instagram Longa TV, YouTube Longa TV, pia usisahau kusubscribe channel yao, na pia hata mimi unanipata kwa Instagram Mr. Chalamila.
Yeah, Mr. Chalamila, script writer wa Chenga.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive. Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.